Asante sana Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Na pia mimi nimekuja kuomboleza dada yetu ambaye nilikuwa namjua kwa muda mrefu. Si ndugu yangu Talam pekee ambaye alikuwa anammezea mate. Hata mimi nilikuwa, ile sauti yake ilikuwa inavutia sana, lakini alikuwa amenishinda umri kidogo. Nikajaribu kutuma salamu zangu, akaniambia mimi ni kijana mdogo wakati huo. Lakini tumekuja kusema pole sana, poleni sana. Ya pili niseme serikali, kupitia ndugu yangu Talam, wewe unaombea hawa kazi kwa media houses na wewe uko State House. Wewe ungeandika hawa kazi mzuri permanent and pensionable mara moja, watoto waweze kupata kazi. Na ingine niwaambie kwamba mimi nilikuwa mshauri wa president, nilikuwa advisor wa president wakati tulikuwa kwa campaign. Na tuliwaambia wakati huo tutatoa watu bottom, tuwalete wapi? Bottom. Nyi mnaona hiyo maneno inaenda namna hiyo kweli? Na ndio tunaambia hawa ambao wametoka State House, tafadhali ambia rais na serikali yake wapunguze uongo, wapunguze kiburi na wapunguze ukabila katika serikali. Sababu walimu hivi majuzi wameongezwa mamlaka, na hiyo imeenda katika kabila moja ama mbili, hawakuguza sehemu zote za Kenya. Na hata kwa kupatiana kazi pia tunaomba, we are 43 communities in Kenya. Rais ajue alipigiwa kura na watu wote, aweze kufikiria nchi nzima kwa ujumla. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.